Kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini bwana, mimi naitwa Soudybrown, rais wa Wambea. Umeona bana, na niko zangu Mikocheni Clouds Media na niko na mshikaji wangu Rolex pamoja na meneja yake. Kwa nini niko naye hapa? Kuna ishu nzito, skendo nzito imemkumba dada yetu, umeona, Amber Lulu, baada ya kusababisha vitu fulani fulani kutokwenda vizuri. So lazima niongee mimi, ataongea mwenyewe Rolex. Inakuwaje mzee baba?
Poa bro, vipi?
Poa poa. Umefanya ngoma na Amber Lulu Nimeachika.
Ndio.
Umeona ngoma fulani hivi ambavyo wakati inatoka hivi bwana Amber Lulu kaachika na Amber Boshen nini nini, stories zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Ilikuwaje kwanza mpaka mkashirikiana na Amber Lulu?
Kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kuhusiana na ile ngoma bro, ile ngoma ilikuwa inanihusu mimi. Yaani ilikuwa inanihusu mimi, mimi ndo nilikuwa nimeachika kwenye mapenzi. Yaani mimi baada ya kuachika ndo nikaamua kuandika ile ngoma. Lakini
Mwanaume anaachika vipi? So mwanamke ndo anaachika.
Mwanaume unaweza kaachika, inategemeana tu na mazingira. Mwanamke anaweza akakuacha akaondoka pia. Kwa hiyo mimi mwanamke wangu aliniacha akaondoka, ndio ikapatikana idea nimeachika.
Alikuachaje?
Aliamua tu kumove, ananiambia bwana kile mtafanya mambo yake basi. Ndio ikawa hivyo.
Inahusisha nini?
Kwa hiyo
Wauni walikuzidi kete?
naweza kuwa labda ikawa hivyo. Unajua wanawake tena bwana, akiona umlizishi labda kifedha, kuna mwingine kwa anaamua kumove tu.
Okay. Ukaachika.
Nikaachika. Kwa hiyo ndo nikaamua kufanya ile kazi, nikachora mziki ule. Kwa hiyo sasa nilitoa ya mara ya kwanza, ilienda kidogo kwa sababu ni ngoma ambayo nilianza kuivujishaga upande wa TikTok, yani kivoice fulani hivi ndio kilitembea. Sasa mimi baada ya kuangalia naweza nikafanya na nani ngoma yangu izidi kuwa kubwa, nikasema ngoja nimwangalie Amber Lulu kwa sababu Amber Lulu nikaangalia matukio yake na Amber Boshen alikuwa wapo katika utata utata hivi, ndio nikaamua kufanya naye. Ndio maana watu wengi wakaamini kwa ngoma ni ya Amber Lulu, lakini wimbo ni wa kwangu mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe nilijua wewe umeshirikishwa na Amber Lulu.
Hamna, ule wimbo ni wa kwangu.
Okay.
Yeah.
Na kwenye kumshirikisha Amber Lulu ilikuwaje?
Katika kumshirikisha tulimtafuta, tuliongea na David Makodi ambaye ndio producer amesimamia project yetu, akampigia Amber Lulu, tukakutana naye katika makubaliano. Amber Lulu tulimlipa pesa. Ya, tulimlipa pesa ya malipo kama ni msanii, pia tukalipia production.
Mlimlipa au mlimpoza?
Mimi nasema tulimlipa kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano baadhi. Sababu yeye alisema kiasi ambacho tunachompa ni kidogo na akahitaji wimbo ukitoka ukae kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo akasema kwa sababu itakaa katika akaunti yake ya YouTube, ina maana kuna pesa ambazo atafidia. Ina maana ngoma kukaa YouTube kuna pesa pia anapata ambayo sisi hatujapata chochote kwa YouTube. Ina maana ngoma ipo katika akaunti yake, ina maana pesa akapata.
Kwa hiyo mlikubaliana kwamba itakaa kwenye digital platform zote?
Hapana, ni YouTube tu ndo tulikubaliana itakaa.
Mliandika mkataba?
Hatukuandika mkataba, sema tulikubaliana tu kwa maneno kutokana tulikutana wote ni watu ambao tulikuwa tunaelewana, na ukiangalia producer ni mtu ambaye tukatanisha na Amber Lulu, ni watu ambao tulikuwa tuna maelewano mazuri tu wakati ule.
Makodi. Kwa hiyo sasa hizi una maelewano mazuri na Makodi?
Makodi. Makodi tuna maelewano mazuri.
Okay.
Yeah. Tunaongea tu fresh.
Mkakubaliana mfanye ile kazi, Amber Lulu akaitia YouTube.
Yeah. Amber Lulu akaitia YouTube. Sasa kipengele ambacho kilikuja kutokea, yeye Amber ngoma alikuja kuitia Boomplay. Yeah, baada ya kuja kuitia Boomplay, sisi hatukumind, tukaona sawa, labda maybe kwa vile sisi tulichelewa kufungua Boomplay, kazi sawa, akaiweka Boomplay. Unajua? Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tuko tunakihitaji bro, mwenyewe unaelewa. Wasanii wengi ambao ni upcoming wanaingia kwenye game, tunahitaji push. Unajua? Mpaka unafanya ngoma na mtu fulani unaangalia uweze kufika sehemu fulani. Lakini kiukweli Sister Amber amejanifanyia fair wala nini.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi napigwa masimu hadi Bukoba wapi da nzima inatambua wimbo ni wa Amber Lulu, wakati wimbo ni wa kwangu mimi. Mimi wimbo wangu umeanza kutembea, nakumbuka nimeposti clip TikTok tu, ile voice ya TikTok Instagram, mtu wa kwanza kuiposti alikuwa ni Juma Lokole, ndo ambaye alifanya ile ngoma, yani ile sound ya nimeachika jama kutembea. Yeah, lakini Amber mimi yani support yani kiukubwa, yani kama vile ambavyo tulikuwa tunategemea kuangalia kuona kama wasanii wenzetu wengine ambao wanasapotiwa, ukiangalia kama kina Meja Kunta na Lava Lava vile, unajua akina MC Bala na Mario, unajua Baddest kwa Shishi, unajua mtu unafanya naye kazi lakini target ni ya kusupport, sawa, usipate chochote, usipate pesa, lakini ni kwamba na uweze kupata mafansi, watu waweze kutambua. Lakini Nimeachika imeonekana ni ngoma yake, basi hata ionekane sana ni ngoma yake, lakini na mimi nifahamike. Lakini leo hii hakuna mtu anayenifahamu. Shows kitokea kama hivyo anakuwa anafanya mwenyewe. Kwa mimi nakwenda niumiza sometime, hata watu wananipigia simu, vipi ile ngoma sionaga mara kwanza ulifanya mwenyewe, vipi umefanya na Amber Lulu, lakini ambayo ndio inaonekana kama yake mumuuzia. Mimi nyimbo sijamuuzia, meneja yangu shahidi, yeye ndo kamlipa hela.
Ah. Okay. Na ulimlipa, alilipwa kiasi gani Amber Lulu?
Amber Lulu nilimlipa 300,000.
Okay. 300,000 ili afanye hiyo collab.
Yeah, featuring.
Audio na video. Ni featuring au ni collab?
Featuring, ni remix, yani featuring. Sisi tulitaka Si collab.
Sio collab.
That song it's for this guy. Yeah, Rolex.
Sasa mbona YouTube ikapandishwa ikaandikwa Amber Lulu X Rolex?
Yeah, that's the problem. Yani kwanza Rolex tulivyokuwa studio, mimi ni mgeni katika industry ya muziki. Yeah, sielewi mambo kibao, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimekuja kufahamu vitu vingi baada ya hii incident kutokea. Mimi wakati nipo studio na Makodi, unajua dogo alikuwa anatakana apushiwe sana sana.
Rolex sasa.
Rolex, yeah. Umeona? Mimi nikaongea na Makodi, Makodi akaniambia usio na hofu. Kampigia Amber. Amber kwa tuka negotiate payment. Umeona? Basi tukaja kwenye agreement, tukaingia studio, akaja usiku, mimi nikatoa hela 300,000, nikatoa. Bwana, tulikubaliana ngoma itakaa YouTube kwa sababu yeye alisema atasimamia video. Unaona? Alafu ngoma ikae YouTube, si Boomplay, si kwingine kokote. Unaona? Basi sawa, na dogo ampush kidogo, amtagi basi. Unaona? Imeenda ngoma imetoka, naona ngoma ilivyotoka imeandikwa Amber Lulu X Rolex. Mimi nikasema No.
Mlimkabidhi wenyewe lakini file bana la video.
No, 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 no. Sijamkabidhi. Yaani mimi director alikuwa na director wake. Unaona?
Ah, kwa hiyo director yake ndo alifanya hiyo video.
Eh, alifanya yeye video.
Kwa mkalipia pia.
No, video sijalipia. Sitaki kusema uongo. Video alilipia yeye, alisupport, alisema mimi nitafanya video kutokana na ngoma kali, nitaiweka YouTube na nitampush dogo.
Kwenye kumpush kwenyewe alimaanisha anampush kwenye upande gani? Huko kwa YouTube.
No, yani hata kwenye, yani atakuwa mkubwa. Yani kuwa kumsupport, yani Umeelewa?
kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo mimi sikumind kama manager na niliona ni sawa kwa sababu Amber ni mkubwa kwenye industry. Unaona, ya sasa hivi ni mkubwa, nikaona no, it's okay. Wacha ikae video kwenye YouTube account yake, mimi sina neno. Lakini at the end of time nimekuja kugundua kuwa I'm support. Nishampigia simu mara mbili tatu kuwa bwana Amber vipi, mbona dogo mtagi, alafu kwenye vipande anaweka vipande vyake mwenyewe vya Amber. Unaona?
Kwenye akiwa na post kwenye mitandao.
Anajipost mitandao, anajipost yeye anaimba. Umeona? Mimi nilikaa na dogo kuna siku nikamwambia bwana, no, this is not alright. We have to do something, alafu tujue tutafanyaje baadaye. Unaona? Basi dogo alikuwa anaogopa, ananiambia bro, huoni kama mziki wangu mimi nitaonekana vibaya na nini? Kwa sababu pia tupo karibu na Lulu Diva, ni mtu mmoja peace sana, poa sana. Mwenyezi Mungu amlaze mara pema mama yake. Nilitaka ushauri kwa watu wengi sana, wengi sana kuhusiana na hii incident iliyotokea.
Watu wakasemaje?
Baadhi ya watu waliniambia no, you have to go front. Nenda kaongee kuwa bwana kuna hivi na ila usiseme uongo, usimsingizie kitu ambacho hajafanya. Na mimi siwezi fanya hivyo, siwezi ongea uongo kitu ambacho labda uongo nikamsingizia. Yeah, hiyo haisaidii. Mimi naongea kitu yani true, yani what has happened, that's what I'm talking right now.
Kwa hiyo Amber Lulu akaingiza YouTube na akaingiza kwenye platforms nyingine.
Yeah.
Nje ya makubaliano.
Nje ya makubaliano. Serious, I'm telling you, this is the truth. I'm telling you. Yani
Nimeachika uliandika Rolex kwa 100%.
Bro, Nimeachika ukiingia YouTube iko ya kwanza kabisa kabla hata hiyo ambayo nimefanya na Amber Lulu ipo hapo, angalia. Yeah, ukiandika hapo Nimeachika tu inakuja pia. Yeah.
Umeandika mwanzo mwisho.
Nimeandika mwanzo mwisho.
Hadi ile call nimeachika.
Kila kitu, hakuna kilichobadilika.
Hebu ipige kidogo.
Verse nimemezesha mimi yote, nimeachika jamaa.
Nimeachika tena, niacheni nilewe. Ngoma nimeandika ile hadi nani kote ilianza ku trend TikTok, ni sauti yangu mimi. Watu wote Tanzania walikuwa wafahamu ile voice ambayo ilipenya ni ya nani. Ilikuwa ya kwangu mimi mwenyewe, nilikuwa nimekaa ghetto, ndio nilikuwa nimekaa na imba imba pale. Mwisho wa siku nikasema ngoja niingie studio, naweza nikafanya jambo kubwa kweli. Nikaenda kwa rekodi ngoma, nikamletea manager yangu, akasema hey, kazi ni kubwa, twende tufanye video. Ndio tukafanya video ya kwanza kama unavyoiona, ambayo niko peke yangu. Ya, kwa sababu tulikuwa tunahitaji push kubwa zaidi, tukasema ngoja tumtafute Amber. Kweli nimefanya na Amber, tukajua tutapata push kubwa zaidi, tutaweza kufika sehemu. Sisi hatukuhitaji hata pesa wala nini. Sisi tulichohitaji tuweze kupata push, yani kwamba watu waweze kufahamu kama kuna Rolex.
Post mbili tatu.
Yeye post mbili tatu, lakini ukiangalia system ikanitagi mara mbili tu katika IG. Sawa, ni mara mbili inatosha, lakini sikupata kile ambacho bado sio support bro.
Sio kingine.
So mimi nimemwachia vingapi katika ngoma yangu, mbona anapata hela? Sawa, ningeweza kumwachia hata Boomplay, lakini basi hata shows kitokea mimi hata ningeenda kuperform hata bure, kwamba bwana kuna msanii nimepanda naye na ana perform wa Rolex Eyes, nipo naye nimeimba naye katika Nimeachika hivyo, yani na mimi niweze kupata
Kama alivyoahidi.
Kitu fulani, yeah.
kama alivyoahidi tulivyokubaliana, lakini kaenda wrong.
Unajua kuna mikataba aina mbili. Kuna mikataba ya kuandika na kuna mkataba pia wa makubaliano, yani kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Amber Lulu alikulagai.
Yeah, mimi nahisi naweza nikasema hivyo kwa sababu hata baadhi ya interview bro, Amber Lulu zingine alikuwa anakataa kusema. Alikuwa anakataa kwenda kufanya. Kweli serious.
Wewe unaziomba.
Mimi siziombi.
Wewe una book interview au?
Mimi napigiwa simu. Tunakuomba namba Lulu mje kufanya interview. Mimi namcheki Amber anasema tutaenda, lakini mwisho wa siku haendi. Simu anza asipokee. Nishakwenda naye Wasafi, Amber akakataa kufanya interview.
Kakataa au?
Tumefanya interview lakini ikasema nyimbo ya kwake, hajasema nyimbo ya kwangu.
Kikauzu na yeye wewe wapi?
Serious, mimi niko pembeni bro, kutokana na udogo wangu sina nguvu, mimi nikanyamaza tu, nikasema serious bro, hapa akasema nyimbo ya kwake kiti, wakati nyimbo mimi ni ya kwangu.
Haiwezekani bwana. Hiyo mbona kakufanyia ukauzu sana? Walikuwa naimba boshe nini ukaogopa?
Hakuwa anaimba wala nini, kwa sababu tena nakumbuka hata mara kuna kipindi aliongea, alikuwa na meneja yangu, alimwambia kwamba hii nyimbo Rolex sihitaji kumposti sana kwa sababu Next Level alikuwa wanataka kumtambulisha Mac Voice. Ya, kwa hiyo Mac Voice inaonekana kama udogo mimi nikimpushi sana huyu Rolex kwa Mac Voice na vile anataka kutambulishwa kama itoleta maana yoyote sio hivi na hivi upande wa kina Diamond. Lakini mimi niko na sio kweli. Sababu ukubwa wa Diamond na mimi wapi na wapi? Mimi sina ukubwa huo wa kusema eti Amber akanipushi mimi wakina Diamond eti nikaweza kumzima Mac Voice. Mac Voice upo katika level kubwa, ni mtu ambaye anasimamiwa na watu wakubwa. Mimi nitawezea wapi? Si hatuna chochote. Angenipushi tu mdogo wake kwa moyo mmoja kazi ingeenda. Lakini mimi napata simu kutoka mikoa tofauti tofauti, inaonekana kama vile Amber nyimbo nimemuuzia wakati nyimbo ni ya kwangu. Inaniumiza sana bro.
Amber Lulu bwana.
Inaniumiza bro kwa sababu mimi nimepambana, unajua kuandika kazi yangu. Yeah, afu mimi ukiangalia ni story ambayo ilinitokea kweli. Sio kama ngoma nilikaa nikaandika nimebuni tu. Mimi nilikuwa na stress zangu kweli za mapenzi. Yeah, ikapelekea kuandika hiyo kazi. Sasa siku kama hivyo. Kaangaa naweza kakaa nikamezesha verse. Ukisikiza verse zile ambazo nimeimba katika ngoma yangu ya kwanza na ya pili, yani verse ndo zile zile, hakuna ambacho kimebadilika. Serious bro.
Amber. Hello?
Nakusikia.
Uko wapi Amber?
Kwa nyumbani.
Uko nyumbani. Sasa Happy New Year.
Na kwako pia.
Unasomeka nyumbani unalea?
Eh.
Sasa Amber Lulu,
Eh.
kuna kesi bwana hapa imenifikia mimi nzito.
Kesi gani?
Kesi ya nani, si issue za nani ule wimbo wa Nimeachika.
Eh.
Bwana, au nani unajua au shei au mtoi nani Rolex, afu ujue kile kipaji cha hatari.
Nimtoe nipeleke wapi?
Yani si unajua kumpa mashavu.
Ya vipi yani? Mpaka hapo nishampa mashavu, mashavu gani tena?
Yani wewe mashavu unayompa kama vile unanyunyiza kwa mbali.
Kwa hiyo nataka nifanyaje?
Yani kama unafungulia bomba, fungulia bomba, fungua moyo.
Ah. Basi sawa, nitafungua moyo.
Fungua moyo, alafu si unajua umeweka katika platform nyingine ambazo hamkukubaliana, inakuwa kama jau wanasema.
Basi wewe naomba umsaidie. Basi kama kashaka kufikia mpaka huko itabidi wewe umsaidie.
Nimsaidie vipi?
Si kuonesha huo mkataba ambao mimi na yeye tulisema tusiende huko kote.
Anasema lakini si anasema si mlikubaliana kwa maneno.
Yaani unajua nikwambie kitu? Mtu unapomsaidia mtu, unajua nikwambie kitu, mimi naweza kumsaidia mtu yoyote, ambaye nikafanya collab na mtu yoyote, unaelewa? Kwa sababu yeye alisema anahitaji kufika mbali. Kwa hiyo mtu unapomfanyia kitu alafu yeye akarudi kwa matokeo ambayo sio mazuri, kwa kujivutia upande wake au kwa kunichafua mimi, maana mpaka kafika kwako ina maana kuna kitu anahitaji attention. Sawa.
Akuchafui Amber.
Nisikilize, yani hiyo ndio maana kubwa, mpaka kafika kwako ina maana anataka attention kupitia wewe, kupitia mimi. Akati mimi ndo nilikuwa namsaidia. Kwa hiyo naweza nikasema kama anachokitaka yeye, mimi sitaki kuongea mengi. Kwa sababu mimi nimempa msaada. Kwa sasa hivi anatumia jina langu, kisa nimefanya naye, anatumia jina langu vibaya. Mpaka kafika kwako it means anatumia jina langu vibaya. Kwa kumsaidia mimi nijute. Kwa nini nimemsaidia? Ina maana
Amber, kwani mimi jambazi? Maana labda akafika kwako kwa jambazi, umefika kwa jambazi?
Hapana. Yaani hiyo ni media. Kwa hapo mpaka kafika huko. Ina maana anataka kutumia jina langu vibaya, kisa ile nyimbo sijui ilikuwa vipi, unanielewa? Kwa hiyo anatufanyia mpaka sisi wengine tutashindwa kuwasaidia watu wengine, kisa ni yeye. Unaelewa? Mimi siwezi kuongea tena. Yaani ninachowaambia tu msifanyage vitu kama hivyo.
Lakini Amber, mbona umeiweka katika platform nyingine zaidi ya YouTube? Sasa mbona anakuwa mbabe tena na yeye? Umemsikia? Mmemsikia? Mna maoni gani kuhusiana na alichokisema?
Mimi ninachomwambia kwamba anachonitendea sio kizuri. Ya, mimi nikiwa kama kijana mwenzake anatakiwa tu kunisupport. Kwa sababu mimi kwa Amber sikuangalia eti nije nipate pesa. Unajua? Mimi shida yangu nipate fan base kama walivyopata wenzangu ambao wametoka katika game la muziki. Niweze kufika mjini Kama yeye alivyokuwa.
kama yeye alivyostar.
Ya, kwa sababu wangapi bro wamesapotiwa, kina Seneta ambao wametoa na kina Hamisa Mobetto wanajulikana sasa hizi, unajua? Basi na mimi nipate fan base yangu. Unajua mimi mbona kazi nilimwachia. Sawa, hata ingekuwa ndio kama hivyo labda katika hizo platform zingine tukubaliana na akaja.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba.